Urefu wa kisimi haitegemei na kabila yake ama anatoka sehemu gani katika dunia. Urefu wa kisimi inategemea na mwanamke mwenyewe, lakini wanawake wengi ambao ni wembamba, visimi vyao huwa virefu, lips za nunuu huwa zimefura, zimenona. Wakati mwanamke anazidi kunona, ile nyama ambayo vile ananona vile huwa pale kwa ile nunu yake inakaa ni kama inapotelea sababu ya ule unono, kujaza nyama mob at that surrounding inafinya, inapotelea. Unapata mwanamke ni mnono na kisimi chake kimejificha, kimepotelea. Mwanamke mwembamba hakuna zile nyama ambazo zimefunika ama zimenona, zimefura kuweza kupoteleza ile kinembe ama zile lips za nunu. Ndio unapata most ya wanawake wembamba lips za nunu zinakuwa zimefura pale kwa kuma yake. Alafu pia kinembe ni kirefu, kuna wale ni vikubwa. Ukitaka kujua mwanamke ako na kinembe kirefu, nitakupatia tu mfano, but siko sure. Wale ambao watasikiza hii video, kama ni kweli kile ambacho ninachokisema, unaweza andika hapo kwa comment section, ndio wale wengine waweze kutambua ama wanaume waweze kujua ni wanawake aina gani ambao wako na visimi. Nikisema visimi, visimi ni kinembe. Sawa. Mwanamke mwembamba wengi wao wako na visimi virefu, vingine vimenona. Kuna hao wanawake ambao tunaita medium, hajanona, si mwembamba, ako pale katikati 50-50. Wengine wako na visimi virefu, wengine wako na visimi vifupi, na wengine wako na lips ambazo zimenona na wengine ambazo hazijanona, lakini majority of them lips za nunu zimenona. Wale wanawake wembamba, majority of them lips za nunu zimenona na visimi ni vikubwa. Alafu kuna hawa wanawake ambao ni warefu, ngoja tuseme wanawake warefu, hawajanona, hawajakonda, wako hapo katikati. Hao wanawake wengi, out of 100%, 98% ya hawa wanawake visimi vyao ni vikubwa, ni virefu. I'm telling you. Hawa wanawake ambao ni wafupi, wanono, wachache sana, utapata wako na visimi virefu kwa sababu ya kunona. As I told you before, wanawake wenye wamenona visimi vyao huwa vimepotelea pale ndani ya ile nunu sababu ya kufura kwa mwili. Alafu kuna hawa wanawake ambao ni warefu wanono. Chances are very high kuwa upate kisimi chake ni kirefu kwa sababu ya ule urefu wake. Alafu pia kuna hawa wanawake wenye wanakaa hawajanona sana, wako pale wamenona, hawajanona sana, wako pale katikati. Sijui nitakuelezea mfano vipi, lakini kuna vile wenye makalio yao huwa yanatoka pale kwa kiuno, yanakaa ni kama yanashuka chini. Hey, huyu ambaye anakaa anashuka chini, hiki kisimi kimesonga huku mbele. Ukimwangalia vizuri, hicho kisimi ni kikubwa. Na hao wanawake ni watamu sana. Hao wanawake ambao ni warefu, alafu wako na makalio lakini si makubwa vile. Hao wanawake ni watamu, I'm telling you. Na kisimi kiko kizuri, kirefu, kile ambacho akifungua hivi unakiona. Sijui wewe uko na experience gani, lakini kwa wanadada ningependa tukutane hapo kwa comment section, uniambie kama nimekosea ama niko sawa. Nitarudia, wanawake wembamba wako na vinembe vikubwa, wanawake wembamba wako na lips za nunuu kubwa, wanawake ambao wako pale medium, si wanono si wembamba, hapo katikati.
Katikati. Pia wao wako na vinembe vikubwa, lips za nunu ni vinono, lakini kuna wale ambao wako pale kati, yani hazijanona, zinakaa kupotea, unaelewa? Alafu kuna hao wanawake ambao ni warefu warefu tena sana, alafu wanakaa hawajanona, hawajakonda. Hawa wanawake vinembe vyao ni virefu. Alafu kuna hao warefu wembamba, vinembe pia viko, lips za nunu ni kubwa. Alafu sasa kuna hawa ambao ni wembamba, wafupi, not wembamba, wafupi wanono, ziko lakini zimepotelea. Kuna hawa wanawake ambao ni wanono in general, vinembe vyao ni vidogo kwa sababu ya kupotelea kwa kunona. Hata lips za nunu ukiangalia huwa ziko zimechomoka vile, sababu wamenona, zimepotelea, nyama imemumunya ile lips za nunu zote. Thank you for watching. See you in my next video.